Tangu yale yafanyike usiku ile mpaka leo sijazungumza.
Kuna viti zingine ukikalia ni curses. Yaani ukimaliza kukalia hiyo kiti unatoka kama umeenda ukiendaga. Umeona story ya Chebukati? Haoni, haongei, hapumui, hakuli.
As Wafula Chebukati is joining Samuel Kivuitu, I am here to say that chairmanship ya IEBC is cursed.
Wenyewe mliona yale ambayo yalifanyika. Unaona ile sarakasi ya mwizi mwingine ambaye vile vile mwendawazimu anaitwa Chebukati. Si mliona? Mliona akikimbia tume yake, wanne wamesema hapana, hii sio kweli. Wawili vile vile wamejificha, yamebaki peke yake. Baadaye inasemekana yeye ndio shujaa.
Hii Kenya inashtua. Hata hatujamaliza. Tumetoka tu Ethiopia hapa, hata baba hajakula sapa ya leo.
Na ila na yake mwisho wake ni kifo. Okay? Yeah. Tulikupenda Chebukati, lakini wewe ukapenda pesa.
Ndio hiyo tena kitu ingine. Kwani hiyo kiti inakuwaga na nini?
Sasa una hujakula hiyo pesa, umeiwacha. Ulazwe pahali pema peponi.
He? Huku ni wapi? Is Kenya a real place?
He is no more. The other day nilikuwa nimemwambia he is clinically dead, na ni kama walienda wakamtoa zile life supporting machine.
Na hii ni funzo kwa yule atakuwa chairman wa IEBC. Hii ni funzo. Ukikuja hapo be very fair. Hata kama unapewa billions ngapi, hata kama unapewa trillions ngapi, kuwa upande wa wananchi. Kwa sababu muliona kitu limfanyia yule jamaa alikuwa anaitwa Hassan, ako kwa wheelchair mpaka sasa hii. Mungu alimpea hiyo akae nayo. Muliona kitu lifanya Kivuitu. Sasa hii mumeona kitu imefanyia Chebukati just 2 years.
As Wafula Chebukati is joining Samuel Kivuitu, I am here to say that chairmanship ya IEBC is cursed. Na ila na yake mwisho wake ni kifo.
Ayuko na alikuwa very strong akiwa pale IEBC ya headquarters, sijui pale naitwaje, akitulecture sisi. Wafula Chebukati, enda enda.
He's dead. Huyo ameisha. Hayuko.
Chebukati amekufa.
I am deeply saddened to announce the passing on of Chairman Wafula Chebukati. The nation will observe a period of 3 days of mourning. I convey my deepest condolences to all families that are grieving this untimely loss. This is a very sad moment, a moment of great sadness.
Former Independent Electoral and Boundaries Commission Chairman Wafula Chebukati.
Former IEBC Chair Wafula Chebukati.
On the front page, act now on Chebukati.
Mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati.
IEBC Chair Wafula Chebukati.
Wafula Chebukati.
Nenda vita tumeimaliza.
Are we together? Yeah. Aluta, aluta.
Currently as we speak, Wafula Chebukati is normal. Lakini sasa vile niliwaambia tu, Kenya sisi tuko dunia yetu peke yetu. Ukipitia comment section za Wakenya, ai, utashangaa. Hawana huruma na mkufi kabisa.
Former IEBC chairperson Wafula Chebukati is dead. Now, Chebukati is said to have died yesterday at 11 p.m. after being admitted at the intensive care unit of one of Nairobi's high-end hospitals for the past 1 week. The illness which Chebukati was suffering from is yet to be made public, and Chebukati served as IEBC chair for 6 good years, overseeing the 2017 and 2022 general elections.
Kenyans, Kenyans, hatukatai Chebukati amekufa, lakini mbona ukuja kwa comment section kutuambia ati bado hajatoa form 34C? Eh? Ati afufuliwe kwanza atoe form 34C alafu tena wamuue? Kenyans, tuko na mazishi. Nyinyi mna hii ndio ile Kasongo alikuwa anasema you joke a lot even in matters of life and death.
Kwani amekuwa nabii? Yaani mbona ukuja kwa comment section kuniambia otherwise ni sherehe kubwa sana? Thank you, very important. Lakini Kenya mnakuanga sijui aje. But to be honest, kila mtu apewe maua yake. Either maua yako na mwiba, hayana mwiba. Chebukati, wewe ndo shida ya Wakenya. Na Wakenya wako very happy vile umekuwa.
Yo, this is serious. Mungu aliye mbinguni juu, umefanya vizuri, Chebukati umemchukua. Mungu, tunajua umemchukua kwa sababu unaenda kumjudge, unampeleka kwa koti ya mbinguni. Mungu, huyu jamaa mjudge venye inafaa. Mungu, umeona huyu jamaa amefanya Wakenya wanalia sahi. Mungu, umeona huyu jamaa alifanya watoto wa Kenya Gen Z wakakufa. Mungu. Mungu, umeona huyu jamaa amefanya kazi watu watona hii Kenya. Mungu, umeona huyu jamaa amefanya biashara za watu zinaanguka. Mungu, umefanya huyu jamaa amefanya economy ya Kenya iko chini. Mungu, umeona huyu jamaa kila mtu analia hii Kenya left, right and center. Mungu. Mungu, mahali umemchukua unampeleka Mungu, a face fair judgment Mungu, kulingana na matendo yake amefanya hapa duniani. Mungu, umefanya vizuri, nasi pumzike kwa amani, tunaomba. Tunajua hata sisi utatuchukua siku moja, lakini pia sisi utatujudge tu na mama na kitendo chetu yenye tumefanya hapa mbinguni. Lakini kwa huyu jamaa Mungu, tunaomba usikize maombi yetu. Chebukati, wenda tu kwa amani, wenda tu kwa amani, enda tu ukutane na Mungu wako huko juu. Enda ukutane na Mungu wako huko juu. Wewe ndio umetufanya sisi tunahangaika hii Kenya. Umefanya watu umefanya kila kitu, wewe ndio umemess hii nchi. Na hii ni funzo kwa yule atakuwa chairman wa IEBC. Hii ni funzo. Ukikuja hapo be very fair. Hata kama unapewa billions ngapi, hata kama unapewa trillions ngapi, kuwa upande wa wananchi. Kwa sababu muliona kitu limfanyia yule jamaa alikuwa anaitwa Hassan. Ako kwa wheelchair mpaka sasa hii. Mungu alimpea hiyo akae nayo. Muliona kitu lifanya Kivuitu. Sasa hivi mumeona kitu tumefanyia Chebukati. Just 2 years ayuko na alikuwa very strong. Akiwa pale IEBC, headquarters sijui pale naitwaje. Akitulecture sisi. Wafula Chebukati, enda. Enda.
He's dead. Huyu ameisha. Hayuko.
Chebukati amekufa.
I am deeply saddened to announce the passing on of Chairman Wafula Chebukati. The nation will observe a period of 3 days of mourning. I convey my deepest condolences to all families that are grieving this untimely loss. This is a very sad moment, a moment of great sadness.
Former Independent Electoral and Boundaries Commission Chairman Wafula Chebukati.
Former IEBC Chair Wafula Chebukati.
On the front page, Act Now on Chebukati.
Mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati.
IEBC Chair Wafula Chebukati.
Wafula Chebukati.
Nenda, vita tumeimaliza.